J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati Young Africans akiwa anaelekea mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe DRC Congo pale Lubumbashi, mchezo ambao utapigwa majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Tanzania. Tutatazama huo mchezo, ikiwa pia Young Africans anakumbuka kupoteza michezo miwili mfululizo ya CAF Champions League. Mchezo wa kwanza akiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman ambapo alipigwa bao 2-0. Mchezo wa pili ugenini dhidi ya MC Alger ya Algeria ambapo pia alipoteza kwa bao 2-0. Kesho anaweka karata yake nyingine mezani kwa ajili ya kuangalia nini ambacho anaweza kukipata kusonga mbele zaidi, kutafuta pointi nyingine kama hamasa kwa ajili ya kufuzu hatua ya robo finali, hatua ambayo aliishia kama msimu uliopita walipokuwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Sasa Young Africans mbali na kuwa hana alama katika kundi lake, ambapo pia TP Mazembe ana alama moja ambapo aliipata kwenye mchezo wake wa nyumbani dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo naye ni mechi ya muhimu. Mechi ya kesho itakuwa ni mechi ya maamuzi kati ya Young Africans na TP Mazembe. Pale ambapo mmoja atashinda basi ataendelea kuleta ugumu katika kundi, ambapo tunaona pale katika kundi yuko MC Alger, pia yupo Al Hilal Omdurman. Lakini kama watatoa sare watakuwa kama ameweza kuruhusu njia ya MC Alger na Al Hilal kuendelea kusonga mbele kwa ajili ya kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo kesho ni mechi ya maamuzi. Ndivyo ambavyo Haji Manara anahamasisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika kitu hapa, lakini akimgusa mchezaji mmoja pia kuhamasisha wachezaji wengine. Haji Manara ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo nakusomea. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba hizi ndio gemu zako mwamba, ujuzi, uzoefu na maarifa yako tunategemea kesho hapo Lubumbashi. Hapa akiwa anaongea na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ambapo ameposti picha yake akisema kwamba hizi ndio game zako mwamba, ujuzi, uzoefu na maarifa yako tunayategemea kesho hapo Lubumbashi. Nenda katupe hii furaha, kaonyeshe ubora wako wewe na wenzio kikosini. Tunawaamini na tunawategemea sana, insha Allah tutapata pointi 3 siku ya kesho. Akimtagi Clatous Chota Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unaitwa @realClatusChama, ambapo Haji Manara akisema hivyo, akisema kwamba kesho anataka kuona umwamba wa Lusaka kaonyeshe uwezo wake yeye na wenzake kikosini, na anaamini kwamba kuna alama 3 muhimu ambazo Young Africans watazivuna katika mchezo wa kesho hapo Lubumbashi dhidi ya DRC Congo. Mchezo wa mwisho tunakumbuka Young Africans dhidi ya TP Mazembe walikutana katika kombe la shirikisho, ambapo hapo katika uwanja wa TP Mazembe nyumbani walipata bao 1-0, bao safi kabisa la Faridi Musa, ambapo Young Africans kipindi hiko ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake alikuwa ni Cedric Kaze. Lakini mechi hapa nyumbani itakuwa ni wiki ijayo, ambapo Young Africans itakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo pia tunakumbuka msimu uliokwisha Benjamin Mkapa Young Africans ilipata ushindi wa bao 3. Tukikumbuka bao la mwisho kabisa la dakika za jioni ambalo liliwateketeza TP Mazembe lilikuwa ni bao la Tuisila Kisinda, ambapo alididimiza TP Mazembe na ushindi kuisha kwa 3-1, TP Mazembe akifa vibaya katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo wa kesho unaotegemea utakuwaje? Tukiona Haji Manara akiamini kwamba Clatous Chota Chama katika ubora wake ataamua, lakini pia akiwa na wenzake siku ya kesho itakuwa ni mechi bora sana, lakini pia akiona alama 3 muhimu wanaenda kuzipata pale Lubumbashi DRC Congo Young Africans. Wewe kwako unauonaje mchezo? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.